Miongoni mwa taarifa ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa ukubwa na mashabiki wa klabu ya Manchester United ni pamoja na taarifa hii ambayo inamuhusu kocha wa klabu hiyo ambaye si mwingine bali ni Ole Gunnar Solskjaer, ambapo mpaka jana kupitia chombo cha ambacho kinaripoti habari za michezo cha Sky Sports kiliweza kuripoti ya kwamba taarifa ya kwamba huenda Man United wangemfukuza kazi kocha huyo, kwani tayari kulikuwepo na viashiria ambavyo vilikuwa vikionyesha kuna mazungumzo na walikuwa wamewasiliana na kocha Antonio Conte kuona uwezekano wa kurithi mikoba ya Solskjaer pale Old Trafford. Sasa taarifa hiyo ambayo iliwafanya mashabiki wengi wa Manchester United na hata wa timu pinzani kuweza kuja na kukomenti komenti nyingi. Mfano hapo akiwemo wasanii Rami Gazi alikuja akasema aje Zidane, wengine wakawa wanasema bora aende, umeona komenti zikawa nyingi. Sasa siku ya leo imeamka taarifa nyingine tena ambayo imeripotiwa ikieleza ya kwamba Ole Gunnar Solskjaer ataendelea kubaki katika klabu hiyo ya Manchester United. Sasa taarifa hiyo pia imewagusa mashabiki wa klabu hiyo na wengi wakaweza kucomment pale chini wakiwemo watu maarufu. Mmoja wa watu ambao wamecomment pale chini ni pamoja na Idris Sultani, yeye alikuja akasema utakuta kiole ni kichawi nyie. Lakini pia Mwana FA ambaye ni shabiki nguli wa muda mrefu wa klabu ya Manchester United, yeye alikuja pale chini akasema sasa basi nimestaafu kushabikia hii timu mpaka hapo nitakapowajulisha, vinginevyo asanteni sana. Haji Manara akaja akasema dah, majanga. Lakini wako mashabiki wakaja chini wakasema huyu jamaa mganga wake ni world class. Umeona? Lakini pia wengine wakaja wakasema maiti imeng'ang'ania mochwari, pamoja na mashabiki wengine ambao walikuja kusema kwamba kocha wetu bora abaki, tumpe muda tu. Huyo ni sehemu ya shabiki ambaye amekuja kucomment ya kwamba akipendekeza tu Ole aweze kubaki. Sasa hizo ni komenti za mashabiki kuhusiana na taarifa hii mpya ambayo imetoka ya kwamba kocha wa Manchester United ataendelea kusalia katika timu hiyo kuinoa kwa msimu huu na hata mechi inayofuata atakuwa kwenye benchi la ufundi, ambapo mechi hiyo inayofuata ni Manchester United watacheza na Tottenham Spurs. Na taarifa ya kocha huyu kuondoka, minong'ono kuwa mingi ilianza mwanzo baada ya klabu ya Manchester United kuonekana ifanye vizuri, lakini pia ikakolea zaidi baada ya game ambayo imeisha weekend hii hapa ya Manchester United waliocheza na Liverpool, ambapo Manchester United walifungwa goli 5-0, huku Salah akiibuka kidedea kwa kufunga hat-trick katika uwanja wa Old Trafford kwenye mchezo huo, na Pogba aliweza kupewa kadi nyekundu katika mchezo huo, kitu ambacho kikazidisha kelele na maumivu kwa mashabiki wa klabu ya Manchester United ambao wengi walihoji na kujaji kwa nini kocha mpaka leo bado yupo. Sasa hii taarifa imeendelea kuwagusa na kuwashtua wengi zaidi baada ya kuona ya kwamba ataendelea kuwepo katika klabu hiyo. Je, game inayofuata vipi? Klabu ya Manchester United itafanikiwa kuifunga Tottenham na kibarua cha Ole Gunnar Solskjaer kitaendelea kuendelea vile vile kama ambavyo taarifa hii ya leo ilivyoeleza, ama huko mbeleni itakuwaje? Je, ye mwenyewe atapisha kiti? Una mtazamo gani kama wewe ni shabiki wa klabu ya Manchester ama ni mpenzi wa mpira wa miguu? Drop hapo chini kuelezea hisia zako kuhusiana na